Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel ya Brand Kidigitali. Na siku ya leo kama unavyoweza kuona hapa, nimekuandalia somo ambalo nitakufundisha tekniki mbalimbali ambazo zitakusaidia kwenye kutengeneza movie cover au cover za vitabu. Kuna tekniki chache sana ambazo huwa ndio mwongozo wa kuweza kutengeneza cover za vitabu na cover za movie. Kwa hiyo nitakufundisha mbinu chache tu ambazo hizo utazitumia kwenye kila aina ya cover utakayoenda kudesign. Kwa hiyo nitakupa mwongozo mzuri kuanzia hatua ya msingi mpaka tunapoenda kukamilisha kazi yetu hii. Naomba tutengeneze au tuanze kwa kuandaa vipimo ambavyo tumeweza kuvitumia hapa. Vipimo ambavyo nimevitumia hapa, nimetumia upana nimetumia 1080, lakini urefu nimetumia 1350. Naomba unisikilize kwa makini zaidi, nifuatilie hatua kwa hatua. Vitu ambavyo nitaenda kuvielekeza au tekniki ambazo nimeweza kuzitumia hapa, kikubwa zaidi nimetumia photo manipulation. Kitu kikubwa kinaitwa photo manipulation. Nikisema nini maana ya photo manipulation, unaweza ukaona hapa. Photo manipulation maana yake ni mtindo au ni tekniki au ni process ya kuweza kutumia picha zaidi ya moja na kuweza kutengenezea mazingira kukifanya kiwe kitu kimoja. Sijui umenielewa? Ndio photo manipulation. Ni namna au mbinu ya kutumia aina tofauti tofauti za picha na kuweza kuzicombine pamoja ili kuweza kuleta idea au wazo la aina moja. Kwa hiyo nikisema picha za aina tofauti tofauti, unaweza ukaona hapa. Hapa nimetumia snow, yani nimetumia hizi kama barafu zinaanguka, sawa. Nimetumia hii, unaweza ukaona background, road background kama unaweza kuiona, lakini pia nimetumia kichwa au mwili wa mtu wa beauty huyu hapa kama unaweza kuona. Kwa hiyo hizi picha zote nimezicombine ili kuweza kupata wazo moja au idea moja. Naomba tuanze ili tusipoteze muda, nitakufundisha vitu vyote hivi ili uweze kunielewa vizuri. Sawa? Takachokifanya tutakuja ku create new document hapa kwenye faili. Nitaenda haraka haraka kwa sababu naamini watu wengi au asilimia kubwa mmeshapata msingi wa kuweza kufungua au namna ya kuweza kutengeneza project yako. Sawa? Hapa unaweza kaona kwenye upande wa vipimo nimeweza kutumia 1080 kwa upande wa width, lakini pia nimetumia height. Hapa kwenye height nitatumia 13 1350. No, not 13 20, 1350. Kwa hiyo width utatumia 1080, height utatumia 1350 kama unavyoweza kuona, lakini resolution unaweza weka 300 ili upate quality kubwa kwenye kazi yako. Sawa? Baada ya hapo utasema create. Ukisha create itafunguka document yako ambayo ina white color hivi. Hatua inayofuata baada ya kuweza kuweka, baada ya kuunda new document yako, cha kwanza ni kuweza kuimport picha. Sawa? Cha kwanza kabisa tuta import picha. Kwa hiyo tutakuja hapa. Usijali kwamba tayari nimesha kuandalia folder ambalo utaweza kudownload assets zote ambazo nimeweza kuzitumia, na wewe uweze kujaribu. Kwa hiyo link iko hapo chini, unaweza ukadownload assets zote ambazo nimeweza kuzitumia mimi hapa kama picha na vitu vingine vyote ambavyo nimeweza kuvitumia ili na wewe ujaribu. Utadownload hilo folder, ndani yake kutakuwa kuna hizo assets zote au hizo picha zote ili na wewe uanze ujaribu kama nilivyofanya mimi. Sawa? Kwa nitakachokifanya hapa, nitakuja kuimport picha, nitakuja kwenye faili, nitakuja kwenye place embedded, nitakuja kutafuta sehemu ambayo nimeweka picha zangu. Nafikiri niliweka kwenye folder. Kuna folder ambayo nilishatengeneza ili hapa. Kuna assets zote tayari humu. Kwa nitachukua picha yangu hii hapa, nita double click, nitaweka hapa. Sasa picha yangu hii kama unaweza kuiona imegeukia kulia. Mimi nataka iangalie kushoto. Sawa? Hii picha ukiiangalia kwa haraka haraka imegeukia kulia, nataka iangalie kushoto. Ili kuweza kuireverse hii picha, utakuja hapa sehemu ya utakuja hii sehemu ya edit. Sawa? Ukishakuja hapa sehemu ya edit, utakuja sehemu ya transform. Sawa? Ukishakuja sehemu ya transform, utakuja sehemu imeandikwa flip horizontal. Utabonyeza hapa. Picha yako itakuwa tayari imesha flip horizontal, maana yake imesha reverse, imeshageuka. Baada ya hapo tutakuja tuondoe hii background unavyoweza kuiona hapa. Kuondoa hii background kuna njia technique ambayo ya haraka zaidi ambayo huwa napenda kuitumia kwenye kazi zangu mbalimbali za designing. Sawa? Utakachokifanya utaiselect layer yako ya hii picha. Ukisha select kama nilivyo select mimi upande wa kulia huku unavyoweza kuona, nitakuja hapa kwenye select, neno select juu kabisa, kisha bonyeza hapa, nitakuja sehemu imeandikwa subject. Nitabonyeza subject. Baada ya hapo nitasubiri kwa dakika kadhaa au sekunde. Picha yako utaona itakuwa selected. Itarodi. Tayari picha yako imeshakuwa selected. Baada ya hapo utakuja hapa kwenye picha yako ambayo ilikuwa selected, utakuja kuadd mask. Baada ya kuwa selected picha yako utakuja kuadd mask, utakuwa umesha remove background. Baada ya hapo utakuja kuona picha yako sasa hivi kuna sehemu ya picha lakini kuna sehemu ya mask. Ili tuweze kuitumia picha yetu hii sehemu ya mask tunatakiwa tuitoe. Ili kuitoa hii uta right click kwenye hii layer yako ya picha, uta right click, usiogope, uta right click kisha ili ziweze kumerge, maana yake hiyo sehemu ya lengo nalo, kitu ninachokifanya hapa, nisikize kwa makini. Kitu ninachokifanya hapa, sitaki ionekane hii mask ambayo tuliitumia kwenye kukata picha. Tunataka ziungane, yani mask pamoja na picha ziungane, isionekane kwamba ziko layer mbili hapa au zipo box mbili. Hizi box nataka ionekane box moja tu. Ili uweze kufanya kitu hicho, uta right click. Ukisha right click utakuja sehemu imeandikwa convert to smart object hapa. Utabonyeza convert to smart object. Sasa hivi utaona umeweza kucombine kati ya layer ambayo ni mask pamoja na picha yako imekuwa kitu kimoja. Hivi ndivyo ambavyo nilikuwa nataka. Kwa nafikiri utakuwa umeweza kufanya kitu kama hiki. Baada ya hapo utakachotakiwa kukifanya, nitaisogeza picha yangu pembeni ili niweze kuikuza kwa kiwango ambacho nakihitaji. Nitaifanya hivi, nitairotate, nitaikuza hivi, nitairotate pia hivi, nitaishusha, nitaikuza kidogo mpaka hapa. Nataka ukubwa huu au muonekano huu nilivyo, the way nilivyo resize ndio ionekane kwenye cover yangu. Sawa, nafikiri na wewe utaifanya hivyo, utaikuza, lakini pia utairotate kwa kiwango ambacho utaona kwako imekaa sawa sawa. Kutokana na mtazamo wako, ukiangalia picha yako the way ulivyoikuza na ulivyoirotate, basi imekutosheleza au imejitosheleza kuwa kuleta muonekano mzuri kwenye cover. Sawa, mimi tayari nimeshaweka vizuri hapa, nimeikuza lakini pia nimeirotate kidogo picha yangu, unaweza kaona nimeirotate kidogo hivi. Hakikisha hukujua iachi nafasi, hukujua iachi nafasi mpaka hapa. Baada ya hapo nitakuja kuleta picha nyingine sasa ili niweze kuja kuzimix pamoja. Sawa? Nitakachokifanya hapa, nitakuja hapa kwenye faili kama kawaida, nita place embedded. Nitakuja kuchukua picha hii ambayo ni ya barabara. Hii picha nitaikuza kidogo, nitaikuza. Nitakuja kuiweka usawa wa kichwa hapa, usawa wa kichwa. Sasa ukisha iplace picha yako hii ya barabara, unapotaka sasa ili ziweze kuingiliana, ndio kuzimanipulate. Sawa, ili ziweze kuingiliana au uweze kuzichanganya zisionekane as if ni picha moja, unachotakiwa kukifanya, lazima kwenye hii picha ambayo tumeiweka hii hapa, lazima tuiende kubadilisha blending mode. Blending mode yake tuifanye iwe screen, ili mradi ipate kuonekana as if iko clipped mask kwenye mwili. Sijui unanielewa vizuri eh? Nisikilize kwa makini. Picha yetu tumesha iplace tayari hapa. Tunachotaka kukifanya, unaweza kaona huku picha yetu haipo, haionekani, inaonekana as if iko ndani ya kichwa au ndani ya mwili wa huyu beauty. Ndio idea ambayo nataka nikuelekeze hapa. Ili kuifanya picha iwe na muonekano huu au picha yetu ya barabara ionekane imeingia ndani ya mwili, kinachofanyika, technique inayotumika hapa ni blend option. Sawa? Blend option tunaitoa wapi? Ukija hapa kwenye layer zako unaweza kuziona, ukisha select picha ambayo ya barabara ulioiweka, iselect layer yake iselect hiyo layer ya barabara. Ukisha select utakuja hapa sehemu kwa kawaida inakaa normal. Kwa juu kabisa hapa kwenye hizi layer zako kwa juu hapa kuna sehemu kwa kawaida inakaa normal.
Utabonyeza hapa, hii ndio sehemu ya blending option au blending mode. Utabonyeza hapa, utakuja kuchagua kitu kinachoitwa screen. Screen. Ukishachagua screen tu automatic picha yako itakuwa ina muonekano huu kwenye kazi yako. Tayari imeshaingia kwenye mwili, imeshakuwa clipped mask, imeshaingia ndani ya mwili au ndani ya kichwa cha huyo beauty. Hiyo ndio technique ambayo imetumika hapa ili kuweza kuzimix hizi picha. Kwa hiyo technique iliyotumika ni blend option. Badala ya kuweka normal tumeweka, utachagua screen. Ukiweka normal inarudi picha yako inakuwa vile vile kama mwanzo. Ukiweka screen unaona picha yako inaleta muonekano huu. Sawa? Baada ya hapo utakachokifanya au hatua inayofuata ni kwamba, nisikilize tu kwa makini utanielewa vizuri. Kuna maeneo ambayo tunataka yaonekane. Kwa mfano huku picha yetu tukiiangalia hivi imeweza kuficha muonekano wa face au sura ya huyu beauty. Tunataka ili eneo la face lipate kuonekana vizuri na eneo la kichwani lipate kuonekana tu, lisionekane azifu kwamba kuna vitu, kuna picha imeingiliana. Tutaipandisha juu kidogo picha yako hivi mpaka hapa. Tunataka tufute haya maeneo ya usoni. Tunafanyaje? Nisikilize kwa makini hapo. Ili kuweza kuifanya sehemu ya face ipate kuonekana vizuri, kwa sababu kilichoziba ni picha yetu hii tuliyoiweka. Hiki ndio kimeziba. Kwa hiyo tutakuja kwenye layer ya hii picha tuliyoiweka, tuta add mask. Uta add mask, uta select kisha uta add mask. Hii hapa. Ukisha add mask utakuja kuselect brush. Nisikilize hatua ninazozifanya, nitakuja kuselect brush. Nikisha select brush yangu, utaona brush yako hii hapa. Kama huioni brush hapa, brush huwa inakuwa affected na caps lock. Caps lock ikiwa on, manake brush huwezi ukaiona. Lakini hapa nikiizima utaona brush yako hii hapa inaonekana hii. Nikiwasha caps lock unaona haionekani. Kwa hiyo usije ukashangaa kwamba kwa nini brush haionekani. Ni kwa sababu ya caps lock. Caps lock hakikisha ukisha select brush hakikisha caps lock yako umeizima. Sawa? Baada ya hapo nitakuja kupunguza size ya brush. Ukisha select brush huku juu kuna sehemu kuna namba hapa, utabonyeza then utapunguza size ya brush yako. Utaongeza kidogo. Mimi nimechagua 168, nitaongeza kidogo. Nitaongeza kidogo. Nimetumia 354 size ya brush. Sawa? Lakini pia hapa kwenye opacity hakikisha kuna 48, lakini hapa kwenye flow hakikisha kuna 52. Huku kwingine acha kama ilivyo. Kwa hiyo utaweka kwa kawaida kwako itakaa 100, weka 52 na hapa weka 48. Baada ya hapo utakuja sasa kufuta maeneo ambayo wewe huyataki au unataka yawe, yani utakuja kufuta eneo ambalo unahisi limeziba picha. Kwa utakuja kufuta, utakuja kufanya hivi. Yaani kama vile unapangusa. Utafanya kama unapangusa eneo ambalo unataka lionekane tu. Na huku chini nataka picha yangu huku chini isionekane, huku chini utakuwa kama unapangusa mpaka uhakikishe imefutika kabisa ile sehemu mpaka hapa na hapa na huku kichwani. Umeona huku kichwani nitaipandisha kidogo juu picha yangu hivi mpaka hapa, unaweza ukaona sasa. Kwa hiyo tumetumia brush na maski ili kuweza kufuta eneo ambalo sisi hatulihitaji la picha lionekane, kwa sababu ilikuwa inaziba eneo ambalo sisi tunataka lionekane. Ndio maana sehemu ya hii picha ambayo tuliiweka ambayo ilikuwa inaziba muonekano wa beauty, tuka add mask. Ukisha add mask tutatumia brush ili kuweza kufuta hilo eneo la maski au eneo linaloziba picha yetu. Kwa hiyo tukalifuta eneo hili, hatukufuta kote, tumefuta eneo ambalo tulikuwa tunahisi inataka lionekane. Ndio idea niliyotumia hapa. Sawa? Baada ya hapo utakachokifanya ni kitu kimoja, utasogeza vizuri picha yako hii. Baada ya hapo sasa nakuja hapa, nisikize kwa makini. Nitakuja ku add, nitakuja ku create new layer, nita create new layer hapa. Nikisha create new layer nakuja kutengeneza mwanga. Nikisha create new layer nitakuja hapa, utabadilisha, utaweka rangi nyekundu, rangi yako utaweka nyekundu. Ukishachagua rangi nyekundu, utakuja kuselect tena brush yako. Utaselect brush, hakikisha hapa kwenye brush wakati tunaweka huu mwanga sasa, weka hapa 100 kwenye opacity na kwenye flow usisahau weka 100.
Sawa, njoo kwenye brush, weka brush yako iwe kubwa kidogo. Yehe, hii brush naona iko sawa. Nimetumia brush ambayo ni 489. Hakikisha umeselect ile layer uliyotengeneza, alafu utakuja kubonyeza na hapa kuna, hakikisha kuna rangi nyekundu, alafu utakuja kubonyeza hapa kuadd huu mwanga. Ukisha add huu mwanga, huu mwanga unaona ulivyokaa haujakaa vizuri. Ili uweze kuleta muonekano mzuri, utakuja hapa kwenye blending mode, utakuja kuweka lighten. Utakuja kuweka lighten, alafu utabonyeza Control T ili uweze kuukuza huu mwanga. Control T, utaukuza huu mwanga wako, utaukuza mpaka hapa. Baada ya hapo, nitakachokifanya, nisikilize kwa makini, nitakuja kwenye hii picha yetu, hii picha juu yake hapa nita-add black and white. Sawa, nita-add black and white, nitakuja hapa nita-add black and white. Itakaa hivi. Sawa, nita-add black and white hivi. Si umenielewa? Au nitatoa black and white, nita-add hue and saturation. Nita-add hue and saturation hiyo. Hakikisha hii hue and saturation inakuwa clipped mask kwenye picha. Na kwa maana gani? Nikisema clipped mask maana yake nini? Kumbuka kwenye program hii ya Adobe Photoshop unapoweka effect, effect hii ina apply kote kwenye kila kitu ulichokiweka kwenye kilichopo kwenye programu yako ya au kilichopo kwenye document yako. Sasa ili uweze kuitumia ile effect kwenye kitu kimoja au kwenye layer moja tu, tunatumia lazima ile effect uiclip mask kwenye layer husika. Kwa hiyo mimi hii effect niliyoiweka hue and saturation nataka niitumie kwenye hii picha yangu tu. Kwa hiyo nitaibeba hii effect nitaiweka hapa juu ya hii layer ya picha. Baada ya hapo nita clip mask. Nita right click kwenye hii layer yangu ya effect, alafu nitakuja kusema, nitakuja ku right click. Oh. Nita right click. Okay, sawa. Uta right click kwenye hii layer, sawa. Hakikisha una right click kwenye hii layer ya effect, tayari umeshaiweka iwe lazima iwe juu, yani ile layer ya effect iwe juu ya layer unayotaka kuapply hiyo effect. Sababu nataka ni apply effect kwenye hii picha ya beauty. Kwa hiyo lazima ile effect iwe juu. Kwa uta right click kwenye ile effect yako, afu utasema create clipping mask. Kwa hiyo utaona huu mshale umeenda una apply kwenye hii picha yako. Faida ya kuifanya effect ui clip mask kwenye layer, maana yake layer hiyo ulio clip mask ndio itakayopokea effect peke yake. Sawa? Kwa hiyo hapa tukisha clip mask kwenye hii layer, maana yake layer hii peke yake ya picha ndio itakuwa inapokea effect. Sawa? Kwa tutakuja hapa, tutakuja kurekebisha hapa effect tunayoitaka sisi. Nitamfanya huyu awe black and white kidogo. Kama unaweza kuona, nitamfanya awe black and white. Kwa utakuwa unafanya setting hapa hapa kwenye sehemu ya hue and saturation hapa, kwa jinsi unavyotaka wewe. Kwa utaweka vizuri hapo, utaweka vizuri, utaweka vizuri hapo. Umeona? Utaweka setting zako vizuri, utaweka setting zako vizuri. Hii utarekebisha hapa. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kuleta effect nyingine. Utaselect hii picha, nataka pia ni apply effect nyingine inayoitwa level. Kwa nitakuja hapa kwenye adjustment layer, nitakuja kuweka effect inayoitwa level hii hapa. Na hii level automatic itakuwa, kwa sababu hii effect ya kwanza ilikuwa tayari iko clipped mask, ninapo add effect ya pili lazima iwe automatic clipped mask kwa kufuata ile effect ya kwanza. Umeshanielewa? Baada ya hapo kwenye level nitakuja kufanya setting chache hapa. Nitakuja kufanya kwenye weusi iwe nyeusi, kwenye weupe iwe nyeupe. Sawa? Kwa nitakuja kufanya vitu kama hiko. Nitafanya hivi. Nataka kwenye weusi iwe nyeusi, kwenye weupe iwe nyeupe. Nitakuja kufanya kitu kama hiko. Umeona? Nitakuja kufanya kitu kama hiko mpaka hapo. Umeweza kuona? Baada ya hapo nitakuja kuleta background. Nitakuja kuleta background, kuweka picha ya background ambayo sasa mimi nilitumia picha ambayo inaitwa wrinkled paper.
Nilitumia picha hii hapa ambayo ni wrinkled paper, paper ambayo imejikunja kunja hii hapa. Nitaikuza, lakini nitaipeleka nyuma kabisa. Hii picha nitaipeleka nyuma kabisa ya vitu vyote. Nitaselect hii layer ya hii paper ili kuweza kuipeleka nyuma. Ukisha select hii layer ya hii paper, utakuja hapa sehemu ya layer, kisha utakuja sehemu ya arrange, afu utakuja sehemu ya send to back. Hii hapa utakuwa umesha send to back. Baada ya hapo nitaweka baadhi ya effect kwenye hii layer ya paper. Effect ya kwanza nitakuja kuweka noises. Nitakuja hapa kwenye filter, ukiwa umeselect hii layer yako ya paper, nitakuja hapa kwenye filter, then nitakuja sehemu ya noise, nitaweka chenga chenga ambazo huwa sometimes zinaleta muonekano mzuri sana, sawa, kwenye swala hizi la cover. Nitakuja kuchukua sehemu, nitakuja sehemu ya noise, nitakuja kusema add noise. Umeona kuna hizi chenga chenga. Nitaweka size ya chenga chenga amount nitaweka 29.02, na wewe unaweza ukacopy settings zangu. Sawa, baada ya hapo utasema okay. Lakini chenga chenga hizi zimeleta muonekano fulani hivi, zimekuwa kama kubwa, zinaonekana sana. Nitakuja kuapply tena kwenye hii paper, nitakuja kuweka Gaussian blur. Gaussian blur naweka ni kwa sababu ya kuweza kuficha muonekano wa chenga chenga usiwe na uhalisia zaidi. Sawa, nitakuja kwenye filter, nitakuja kwenye Gaussian blur, then nitakuja kwenye Gaussian blur hapa. Nitaweka size ya 1.2 radius, 1.3 radius, then nitasema okay, hii inatosha. Umeona chenga chenga zetu kidogo zimeweza kufifia. Baada ya hapo nitakachokifanya ni kitu kimoja. Sawa, kwenye hii picha yetu, kwenye hii picha ya huyu beauty nitaifanya hii picha iwe na quality. Kuifanya picha iwe na quality au iwe na details, uta select layer ya hiyo picha, kisha utakuja hapa sehemu ya filter, then utakuja sehemu ya sharpen, utakuja kubonyeza sehemu ya sharpen more. Utarudia tena mara ya pili, utakuja kwenye filter, utakuja sehemu ya sharpen, utakuja sehemu ya sharpen more. Utaona picha yako ina details sasa hivi, ina details kama unavyoweza kuona picha yako ina details, ina vitone vitone au ina chenga chenga ambao ndo tunaita details. Sawa? Baada ya hapo tutakuja kuweka taarifa zetu. Tutakuja kuweka taarifa zetu ambazo mimi niliandika. Nilikuja hapa nikaandika silent kwa herufi kubwa, silent. Unaona hapa maandishi yangu kama unavyoweza kuona hayaonekani, ni kwa sababu yako nyuma ya hizi picha au nyuma ya hizi background. Kwa hiyo utaselect layer yako ya hilo neno uliloandika silent, then utakuja hapa kwenye layer, utakuja sehemu ya arrange, utasema bring to front, ije mbele hivi. Silent hapa haina e, tutatoa e. Baada ya hapo tuta duplicate hili neno. Nafikiri kila mmoja anajua kuduplicate. Then nitakuja kuedit, nitaandika place. Nitaandika place. Kisha nitakuza hili neno place liwe kubwa. Nitaselect na huyu, alafu nitasogeza nyuma kidogo hivi. Lakini huyu nitamfanya awe black. Lakini pia akiwa black awe na maandishi awe manene sana. Nitakuja kuchagua hii black, font weight, ujazo wa maandishi. Hii naifanya iwe bold sana, hii naifanya iwe kawaida. Lakini huyu awe na rangi ambayo ni nyeusi hivi. Nitaipandisha juu kidogo mpaka hapa. Baada ya hapo nitakuja kuweka maandishi ambayo tunaita poster footer. Sawa, yanaitwa poster footer. Nimekuwekea kwenye lile folder ambalo lina asset zote, ambao unaweza ukadownload asset zote kwa ajili ya kuweza kujaribu na wewe kufanya kitu kama nilichokifanya mimi. Sawa? Kwa hiyo usijali, asset zote linki ipo kwenye description, utadownload utapata asset zote kabisa nimekuwekea. Kwa mimi hapa nitakuja kuiweka hiyo movie footer, maandishi ambayo yapo yanakuwa kwenye cover ya movie, inataja madirector, inataja wasanii walioshiriki na kila kitu. Sawa? Ndio movie footer. Kwa nitakuja kuiweka hapa. Place embedded. Haya hapa majina. Umeona? Hii ni kama washiriki walioshiriki. Nitapunguza, nitapandisha hapa.
Unaweza ukaona nitapandisha mpaka hapo. Kama unaweza kuona hapo, ni very simple, yani sio kitu kigumu, ni idea tu ndogo ambayo imeweza kutumika hapa. Nitaselect huyu, nitaselect huyu, nitaselect na huyu. Nitaifanya hii. Oh, nitasogeza hii picha yetu, nitasogeza vizuri hapa. Sawa, imekaa sawa. Hatua inayofuata unaweza ukaona muonekano umekuwa mzuri sana. Hatua inayofuata hapa sasa tutaleta snow. Yani azifu tuone kama kuna barafu zinaanguka hivi, sawa? Snow, I don't know ni barafu kwa Kiswahili, sina uhakika, lakini snow nahisi ni barafu. Ni barafu. Ni barafu. Kwa hiyo tutakuja hapa ili kuweza kuweka hiyo effect, tutakuja hapa kwenye file, then tutakuja ku place embedded, tutakuja kuchagua picha yetu ya snow hii hapa. Picha yetu ya snow itakuwa hivi, tutaifanya iwe kubwa ili ijae kwenye hiyo cover yetu. Ijae. Sasa kitu ambacho kipo, tunataka tuifanye picha yetu isiweze kuwa na hii effect, picha ipate kuchanganyika, ionekane, ionyeshe details au contents zetu. Sawa? Tutakachokitumia hapa, idea tutakayoitumia, unaweza ukaona kwenye cover yetu huku snow zimepata kuonekana tu zenyewe nyeupe tu, lakini ule muonekano wa background yake haupo. Sasa idea tunayoitumia hapa ni blend option tu. Kwa hiyo umeweza kuona sasa kwenye issue mzima ya kutengeneza cover, idea au technique inayotumika sana huwa ni blending option. Ndio inayotumika katika kutengeneza mwingiliano au combination ya picha, yani kuzifanya picha zipate kuingiliana au zitumike nyingi kwa kuzifanya ziweze kutumika kwenye kutengeneza aina moja ya idea. Kwa hiyo ni blending option. Kwa hiyo na sisi hapa tutakuja kuhakikisha una select hii snow yako, snow image, then utakuja hapa sehemu ya blending option au blending mode, utabonyeza hapa, utakuja kuchagua screen. Automatic ukishachagua screen utaona imeondoa ile background na imebaki zile sasa particles ambazo sasa zinaleta muonekano mzuri kwenye designing yako. Umeweza kuona? Kwa utaisogeza, utaialign the way wewe unavyotaka. Ukitaka kuikuza utaikuza. Utakuikuza utaikuza, ukitaka vyovyote vile, ili mradi iweze kukaa vizuri na ilete muonekano mzuri. Nafikiri hapa tumeweza kukamilisha kazi yetu ya kuweza kudesign movie cover na umeweza kunielewa kuanzia hatua ya mwanzo. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.